Mume wangu, unaumwa?
Afadhali ningekuwa naumwa kuliko haya madhila yanonikuta sasa hivi.
Madhira gani?
Unamkumbuka yule mwanamke aliyekuja asubuhi aliniletea polisi akidai kwamba mimi mtapeli?
Ndio namkumbuka, amefanyaje?
Alipita pale dukani kwangu, alivyonikuta akanituhumu kwamba mimi ni tapeli na akidai kwamba biashara yangu ya duka nimeanzisha kwa pesa ya utapeli.
Ameutapeli nini wewe? Wewe utakuwa umevurugwa, unaparamia watu usiowajua, unaweza kuambia watu sijui amewatapeli, amekutapeli nini wewe?
Nachokwambia tulia hivyo hivyo, endelea kufanya kazi, umesikia? Sitaki ugomvi na wewe, umenielewa?
Ongea, lakini naomba usinishike.
Nikushika nini mimi? Jamani, majirani njooni mumuone tapeli. Tena ustazi mzima Daruweshi na barakashi yake. Njooni mumuone. Hili hapa tapeli. Hili hapa.
Tulia kwanza, mbona paniki paniki mchai nini?
Mwizi, kani tapeli nachukua.
We, tulia. Kima we, tulia. Mimi zangu azikatapeli afu namvunja heshima wewe, sikiza bi mkubwa ujue. Kitaa kizima wananijua mimi kama Blue, sio mwimba muziki ana blue mpaka utumbo. Nikiamua noma kitaa kizima nafanya noma, hakuna kunizuia mnisoma.
Kumbe nyinyi matapeli wote.
We, we.
Mimi ni sio ndio nakwambia ukweli. Nyinyi matapeli, yani kesi ya ngedani imepeka kwa nyani.
Kausha ya kisa.
Sawa, haina shida, lakini ukweli ndio huo.
Oa, we.
Unasema nisamee, nisamee, ila ukweli ndio huo.
Chokio cha kimya.
Tapeli. Ai basi ila tapeli kakako na wewe mwenye tapeli.
Blaza mboga unaleta. Kuna mambo mengine inabidi uwe kaza blaza, sio nafunga funga swala shangingi tule anakusumbua sumbua akatushambua na hapa kwa chini yetu.
Ila mimi ninachowaambia, mimi nishastukia wote nyinyi ni matapeli. Yaani mimi kesi ya ngedani unaniambia nini?
Utalipa lawama, utalipa lawama, utalipa lawama.
Unaambia? Pia sikutishi na usiogope.
Utalipa lawama, utalipa lawama.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia subira na uvumilivu, kuweza kumshinda ibilisi aliyekuwa akinishawishi ni mnyonge na kumuua.
Mungu ashukuriwe. Saa hizi ingekuwa unaongelea gerezani, unasubiria hukumu kwa kosa la kuua.
Yaani sijui hasira zingetoka ingekuwaje.
Ingekuwa majuto na hasara kubwa kwako na familia yako. Ila Mungu ni mwingi wa mipango. Amemleta teja kukusaidia.
Namshukuru kwa msaada wake, ila yule mwanamke sitokaa nikamsahau katika maisha yangu.
Hana kosa lolote yule mwanamke.
Kwa hiyo nasema yule mwanamke hana makosa. Nipe hiyo bahasha.
Iko wapi?
Hiyo iliyoshika inaitwa bahasha. Nipe, nitakupa mkate.
Mkate, nipe mkate. Anipe.
Nisubiri hapa hapa. Usiondoke, nenda kuchukulia mkate.
Ukichelewa mimi naondoka. Kweli mtaa una machizi wengi. Hadi yule chizi na yeye anakuja na anataka kunipa mkate. Anipe mkate, nimpe.
Halo mama, habari za muda?
Halo Mwanangu jamani, salama tu za kwako.
Mimi mzima sana. Sijui wewe mamangu.
Hebu niambie, vipi ulivyotoka kwenye kikao huko nyumbani, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa nzuri na tunaelewana, hakuna tatizo lolote.
We. Hey, yani mwanangu nimefurahi sana Maua, nimefurahi sana. Sasa zingatia kile tulichoongea mwanangu, sawa?
Usijali mama yangu, nitazingatia hilo.
Wema. Haya, asante na kwako pia.
Haya, uwe na mchana mwema.
Maua mwanangu, mwanamume anapokueleza jambo lake hutakiwi kumkatalia papo kwa hapo. Ukifanya hivyo ataona kama umemdharau na pia mtagombana. Unatakiwa kumsikiliza na kukubali hata kama jambo lake hulipendi. Baada ya kulikubali, unatafuta muda mwingine akiwa na furaha kumshauri ili kuachana nalo. Wakati unamshauri, unatakiwa kutumia lugha isiyo na ukakasi. Usijaribu kumfananisha na mwanamume yoyote, hata kama ni ndugu yake. Utasababisha akuchukie.
Nimekuelewa mama yangu, nitazingatia ulichonielekeza.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Mke wangu, naomba unisikize kwa makini, tena unisikilize vizuri kweli kweli. Maisha ni yetu sisi, sio ya wazee wangu wala ya kaka yangu. Tukiharibikiwa basi ujue tumeharibikiwa sisi. Mtu anayepata pesa kwa kuua watu, yaani jambazi, na anayepata pesa kwa kujifanya mganga wa kienyeji, yupi mwenye unafuu?
Mwenye unafuu yule anajifanya mganga.
Unadhani jambazi hana mke?
Anaye mke na hata watoto.
Unadhani mkewe hajui kama mumewe jambazi?
Anajua.
Umejibu vizuri kabisa. Sasa na wewe unatakiwa kujua kazi ninayofanya na kunifichia siri zangu. Hutakiwi kuwa mstari wa mbele kunidhalilisha. Ninachokitafuta ni kwa sababu ya maisha yetu. Nisipojifanya mganga tutakufa na njaa, kwa sababu biashara yangu ya duka imekufa na hakuna mtu yoyote kunipa mtaji.
Usijali mume wangu, nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Nafurahi kusikia hivyo, ila leo na mpango wa kupata milioni 1.
Unataka nikusaidie nini?
Kwa sasa sitaki msaada wako wote, ila nikichelewa naomba unifuate kwenye ile gofu ninalotumia kama ngome la kuitia mizimu yangu.
Usijali mume wangu, ukichelewa tu mimi nipo hapo tu punde.
Mume wangu, fungua macho uone kiini cha tatizo lako.
Kwani hapa nilipo nimefumba macho mpaka useme nifumbue?
Ingekuwa hujafumba ungeona kiini cha tatizo lako.
Nisaidie kufumbua macho ili nipate kuona kiini cha tatizo linalonisumbua.
Kiini cha tatizo ni mdogo wako, pacha mwenzako Shemeji Hussein. Utapeli anaofanya ndio unakuletea matatizo wewe. Kwa hiyo yule mwanamke hana kosa. Hata mimi ningetapeliwa, ningekuwa ni zaidi ya mwanamke unayemshutumu.
Hivi unajua mdogo wako ni mtu mbaya sana zaidi ya shetani?
Amefanya nini cha ajabu mpaka umfananishe na shetani?
Unataka kujua? Nikikueleza hutajutia.
Kama ulijua nitajutia, kwa nini ulitaka kunieleza?
Hasira inaondoa hekima na busara. Nimekaa baada ya kutafakari, nimeona sio busara kukuelezea.
Sawa, ila mtoto akililia wembe mpe, utakavyomkata ndivyo atakavyoogopa.
Nakumbuka kabla hatujahama kule kuja hapa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nimetoka msikitini.
Mke wangu, leo umependeza kweli kweli, na utuli uliotia umeamsha hisia zangu. Tamani twende chumbani ukanipe haki yangu. Mbona upo kimya mke wangu? Ina maana hujui kama tendo la ndoa ni haki yangu kunipa?
Wewe huna haki ya kushiriki tendo la ndoa na mimi.
Kwa nini wakati wewe ni mke wangu?
Mimi sio mkeo,